Nikukumbushe tu muda mchache unaofuata tutajiunga moja kwa moja kutokea Escape One kuangalia usiku wa kihistoria katika tuzo za Ndondo Cup 2019. Nani atanyakua tuzo ya mchezaji bora? Mfungaji bora tunamjua, lakini kikundi bora cha ushangiliaji nani atabeba? Bado mimi na wewe hatufahamu, lakini kuanzia saa 2 kamili baada tu ya habari Clouds tutajiunga moja kwa moja pale Escape One kuangalia tukio zima likiendelea pale. Naam, mimi ni Jacob Mbuya, naomba nikukaribisha sasa viwanjani. Kamati ndogo ya hamasa kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF wameomba wadau wa soka kuwaunga mkono kuelekea mchezo wa kufuzu CHAN dhidi ya Sudan utakaopigwa mwishoni mwa juma linalofuata. Lakini pia klabu ya Azam imemuongezea mkataba wa miaka 2 kiungo mshambuliaji raia wa Ivory Coast Richard Djodi ambaye atasalia klabuni hapo mpaka 2022.
Shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kwa kushirikiana na kamati maalumu ya hamasa iliyounganisha waandishi wa habari za michezo na wasanii wakiwemo watu maarufu imewataka Watanzania pamoja na mashabiki wa mchezo huo kuendelea kuiunga mkono timu ya taifa ya Tanzania. Na hii imekuja siku chache baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi kuwania kushiriki kombe la dunia nchini Qatar 2022. Katibu mkuu wa shirikisho la kandanda Tanzania TFF Wilfred Kidao ametoa wito huo katika mkutano maalum wa waandishi wa habari wakiwa na wajumbe wa kamati ya hamasa kwa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars jijini Dar es Salaam.
Tuanzie pale ambapo tuliishia, kwa maana ya kuongeza nguvu zaidi, tushirikiane zaidi ili tuweze kusapoti timu ya taifa, na kwa maana ya maendeleo ya mpira wa miguu hilo ni jambo kubwa.
Katika hatua nyingine, baadhi ya wajumbe wa kamati ndogo ya hamasa ya Taifa Stars wakiwemo waandishi wa habari za michezo pamoja na wasanii wa filamu nchini wamesema ili Taifa Stars iendelee kutoka na matokeo ya ushindi inaposhiriki kwenye mashindano mbalimbali, ni vema Watanzania pamoja na washabiki wa mpira wa miguu kuipa hamasa, kwani kufanya hivyo inawapa wachezaji ari ya kushindana kwa juhudi.
Lakini niwaombe wananchi na Watanzania wote na hususan washabiki wa mpira, lile vibe lile tulilofanya dakika 15 za mwisho, yani ile kama Mtanzania yoyote uliokuwa pale uwanjani kama unasisimka hivi, yani mimi nilipata kama feelings fulani, yani ningetamani, yani unapata kama kusisimka ulichokiwaza wewe katibu kwamba je, hapa ikitokea tukifungwa hawa watu, na mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Lile ndo vibe la uwanjani. Sasa tuna shida moja, kuna mtu akishakuwa kidogo hali yake kidogo anaona yeye hawezi kurukaruka, hawezi kushangilia. Hapana, ule ndo wazimu wa mpira.
Kwa mimi naomba wasanii wa Tanzania tuweke kwanza uzalendo wa vitu vyenye tija kwa taifa letu. Hii mambo kila kitu kulipwa kulipwa kulipwa, utakuja kujizika siku unazikwa na manispaa.
Katika kipindi hichi ambacho timu yetu inafanya vizuri, basi ndio kipindi cha kuungana na kuwa kitu kimoja, kuisapoti kwa kila mchezo ambao watakuwa wanacheza, haijalishi wanacheza wapi, wanacheza na nani, bila hofu tuende uwanjani kwa ajili ya kushangilia na tuwape wananchi habari.
Mabingwa wa zamani wa Afrika Mashariki na Kati, klabu ya Azam imetangaza kuingia makubaliano ya mkataba mpya wa miaka 2 na kiungo mshambuliaji Richard Djodi, raia wa Ivory Coast, mapema hii leo. Djodi amesaini mkataba huo mpya leo akiwa na afisa mtendaji mkuu wa Azam FC Abdulkarim Amin maarufu kama Popat. Mkataba huo utamfanya kuendelea kusalia kwa wababe hao wa Azam Complex kwa miaka 3 hadi mwaka 2022.
Ni mapendekezo ya mwalimu Etienne Ndayiragije baada ya kuwa naye mchezaji huyu kwa muda mrefu sasa, baada ya tangu kusaini kwa mwaka mmoja, ameomba kwa uongozi wa Azam Football Club kwamba anauhitaji zaidi kuwa naye katika timu yake. Kwa hiyo alichofanya ni kwamba amekaa na uongozi na ameomba aweze kuongezwa mkataba zaidi.
Nyota huyo raia wa Ivory Coast aliyesajiliwa akitokea Ashanti Gold ya Ghana, ambapo hadi sasa katika mechi 3 za mashindano aliyochezea Azam amefunga mabao 2.
Asante sana Master Tindwa Mtopa kwa taarifa hiyo ambayo inakamilisha Clouds habari usiku huu, lakini muda mfupi tutajiunga Escape One kushuhudia tukio kubwa la kukabidhi ama kuzawadiwa tuzo za Ndondo Cup 2019. Mimi ni Jacob Mbuya kwa niaba ya Harris Kapiga na timu nzima ya chumba cha habari, nikutakia usiku mwema, endelea kuitazama Clouds TV.